Mnyama mawindoni katika ardhi ya Waarabu, Misri, Egypt, ita vyovyote vile, dimba ni Cairo International. Yeye akiwa ndiye mgeni anaalikwa na Al Ahly, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa mkondo wa pili, hatua ya robo fainali, mchezo kupigwa saa 5 kwa majira ya Afrika Mashariki usiku wa kesho, kwa maana ya Ijumaa. Nazungumza na mashabiki lakini pia wanachama wa Simba watupe maoni yao kuelekea mchezo huo mkubwa ambao ndio umebeba hatima ya Simba kuelekea nusu fainali ama kurejea nyumbani Tanzania. Na hapa hii leo niko na mzee wa Salute, shabiki na mwanachama wa mnyama Lunyasi Simba Sports Club. Yeye kwa upande wake ana nini cha kutuambia?
Tunafuzu, tunafuzu.
Naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadi Aziz Ali. Hii ni Ayoma Media, karibu tuzungumze na mzee wa Saluti. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Mzee wa Saluti, salamu alaikum.
Yes. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Wa kwanza tu kupita hapa. Tunafuzu.
Yes, ndio leo.
Tunaenda.
Yani ndio mlengo wangu huo.
Leo tunazungumzia humo tu.
Tunaishi kwa imani, vitabu vya dini vinasema tunaishi kwa imani.
Ndio.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo nasimamia humo. Tunaishi kwa imani na imani Simba Sports Club anaenda nusu fainali. Hiyo tunaishi kwa imani. Ibara ya 18, haya ni maoni yangu binafsi na Mheshimiwa Rais, tunasema former President Jakaya Mrisho Kikwete alishasema kwamba wazo au hoja haipigwi konzi, hoja inapingana na hoja. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi kabisa. Kwa mimi imani yangu na uhakika tunafuzu kwenda nusu fainali. Lolote linalotokana kwenye mchezo tusubirie, kikubwa zaidi tusubirie mchezo, ila imani kubwa sasa hivi naiona sasa ni Simba ya kufanya lile jambo letu ambalo miaka mingi tulikuwa tunaishia humo humo.
Fainali.
Yes. Na kuna baadhi nilikuwa nikipita Kariakoo nawaambia watu tunafuzu, wananiambia hivi wewe umechanganyikiwa nini? Nikasema sawa. Wakati Jumamosi nitapokuwa napita hapa, maana nimeshaandaa mazingira yangu, nimeandaa kuna redio moja hivi kubwa kabisa inapatikana Kino Fontis. Nimwambia bwana mnigee ile redio ambayo waga na mic yake zinatembea, wanatembeza barabarani hizi. I say hiyo siku itakuwa ni hatari, ni hatari sana.
Yaani maana yake unakwenda kufanya vurugu mtaani.
Yaani nimeshaandaa redio.
Kama wale wasajili line wale.
Hujakosea. Sasa ile ni more than. Tayari nitakuwa na redio yangu hapa na mic yangu hapa. Ni shangwe za kufuzu. Na ndiyo maana nimeandika barua yangu, sio kama nakutania, nimeandika barua kupeleka serikali za mtaa. Nimewaambia kabisa mnamo majira ya saa 6:45 mpaka saa 7 nitafanya jambo langu na baruti, nitapiga kelele kelele kidogo, kwa sababu kuna kitu kinaitwa noise pollution. Unapofanya noise pollution, yawezekana unamkera mtu, yawezekana unafanya kitu ambacho sicho. Kwa hiyo nimepeleka kwanza kwenye tunafuzu, tunafuzu ndugu yangu.
Waelewe hiyo tunafuzu.
Hey, yani kila mtu leo nitamwambia kila mtu leo yani kesho ni siku ya kufuzu, wala watu wasio na wasiwasi.
Ajue.
Kwa hiyo nikapeleka kwenye uongozi wa serikali ya mtaa, wenyewe ndio watasema kwamba bwana tunakuruhusu, bwana hii ipo nje ya utaratibu. Kwa nini? Nimeshaandaa baruti zangu, nimeandika barua. Ina maana huo ni ujasiri mkubwa, inaonyesha kuna kitu fulani naenda kukiadhimisha. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Yes.
Sawa, mzee wa Saluti, mechi ya kwanza imepoteza nyumbani mkondo wa kwanza 1-0.
Yes. Of course. Ndio.
Nataka nikijue hicho ambacho kinakupa wewe nguvu ya kusema kama unakwenda kufuzu katika dimba gumu la Cairo International.
Cha kwanza ambacho kinachonipa kwanza ule ujasiri mkubwa, cha kwanza ni kocha wangu kwanza Benchika. Kwa nini ninavyokuambia hivyo? Benchika na Al Ahly anaweza sana kucheza nao kwenye mashindano haya. Ndio maana Benchika alichukua ile wanasema Super Cup kwa huyu huyu mpinzani.
Ndani ya Al Ahly.
Lakini tulivyomuona Al Ahly na Simba hapa Benjamin William Mkapa, asilimia kubwa tusifichane, Al Ahly ni title contender. Unapocheza na title contender ambayo wewe unakuwa ni second club, unakuwa ni klabu ya pili, Inahitajika nguvu ya ziada. Lakini Benchika alivyonifurahisha katika kile kikosi alichopanga, mechi nzima katawala kila kitu isipokuwa goli. Sasa inakuonyesha kwamba title contender anakutana na second club, alafu anamiliki mpira kiasi hichi, anatengeneza chance kiasi hichi, ana ujasiri kiasi hichi. Ndio maana pale pale ngoma ikanijia ikasema hii haijaisha hii mpaka ishe, na ninaiona nafuzu. Kwa sababu tumeenda sasa kule, ndio wazo langu linakuja lile lile na maoni yangu yanakuja yale yale. Na Benchika kuna maandiko yake fulani, press yake alisema mimi tayari nimeshapoteza, napoenda kule sina tena cha kupoteza, japo katika kutokuwa na kupoteza inabidi nikamilishe lengo langu. Lengo lake ni kufanya nini? Ni kufaulu. Lakini kuna game moja alicheza Simba na Wydad Casablanca, ambayo hiyo mechi nadhani alitangaza Pasco Kabombe, tulifungwa goli la jioni. Mechi ile asilimia wana Simba wengi na asilimia nadhani naweza nikasema wote unafungwa, lakini unasema kweli Simba kuna kitu fulani Kuna kitu fulani ameonyesha.
Ameonyesha.
Ndo mechi ya hapa Benjamin Mkapa unafungwa, lakini unaona kuna
Kuna deserve wewe mwenyewe kupata matokeo.
Lakini ndo hivyo inatokea. Sasa na kule anakwambia ataenda vile vile kama alivyoenda kwa Wydad Casablanca, atafunguka. Nidhamu nzuri ya kushambulia, nidhamu nzuri ya kukaba. Ugumu naouona kwenye Simba ni ugumu mmoja. Ana kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ni kuzuia, kazi ya pili ni kushambulia. Yaani kazi kwanza ambayo ngumu zaidi ni kushambulia, kupata magoli ya haraka. Sio goli moja, magoli mawili. Alafu baada hapo ndio uje ufanye nini? Uzuie. Hakuna kitu kinachoshindikana na hakuna kitu kisichoshindikana. Hivyo vyote vipo, linaweza likatokea au lisitokee. Kana kwamba watu wa mpira wanazungumzia kwamba tayari matokeo yani kama yameshaisha hivyo. Hapana, mimi huwaga sipo hivyo. Nimeangalia mechi nyingi mno za hapa Tanzania, nje ya Tanzania, napata somo kubwa. Kila siku tunapoenda tunaangalia mpira tunapata somo fulani. Huwa nawaambia mfano ule wa Barcelona na Roma ni mfano wangu tosha kabisa huo. Barcelona na PSG ni mfano wangu tosha kabisa huo. Tunakuja kuna game walicheza nafikiri Simba na Mufulira Wanderers. Wengine tulikuwa bado hatujazaliwa. Simba akapoteza goli 4, akaenda akafanya nini? Akafanya comeback. Kwa hiyo ni mambo yanaweza yakatokea, ndio maana nakuwa mimi nina ujasiri kwamba hii ngoma naona tunafuzu. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi.
Unaona kimvua kinaanza hii dalili eh? Neema.
Jadu unatoa kodi zile zile.
Kumbe kodi
Unatoa kodi zile zile yani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Kule tunaenda kukamilisha jambo. Kwa hiyo ukisikia kufa na kupona, yani ni mechi ya do or die, sijui nini, yani majina yote unaweza ukayapa. Kwa hiyo mimi sina cha kupoteza kule, yani nikifika tu hamna tena yale mambo ya kuanza kuzuia. Nidhamu ni hizi mbili, nidhamu nzuri ya kushambulia nidhamu nzuri ya kujilinda, ili nipate kitu ninachostahili.
na kujilinda.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kikubwa dua na sala, kila mmoja aiombee timu yetu.
Sawa. Atakayekosekana ni Manula peke yake.
Of course.
Wengine wote wapo. Hapo kwa upande wako una nini cha kuzungumza? Lakini pia kesho uzuri wake ni kwamba unaanza kumtizama mtani, alafu unakuja wewe. Na vipi kwa upande wa mtani wako? Unaiona nafasi ya yeye kwenda kufanya maajabu zaidi ya hicho ambacho alikifanya kwa Mkapa?
Everybody should carry his or her burden. Kila mmoja atabeba mzigo wake.
Abebe msalaba wake.
Kwa hiyo mimi nina jambo langu la kunishughulisha.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu afanye nini? Kwa hiyo sasa mimi katika jambo langu la kunishughulisha ndio napambana na langu, japo tunarudi kule kule. Yani mtani anaingia kama underdog. Mamelodi Sundowns Masandawana wanaingia kama Yani first priority, yani ile title contender favorite, lakini haimaanishi kwamba underdog hawezi akashinda, haimaanishi hivyo, haimaanishi underdog hawezi akadraw, haimaanishi. Kwa hiyo huwa naacha dakika 90 ziamue. Yes, ndio maana nimekuambia mimi sipo huko, mimi nina jambo langu la kunishughulisha. Jambo langu ndio hilo sasa. Kesho ndio maana hadi ofisini kwangu sinaona watu ninavyowaambia, ndugu yangu mimi nafuzu, watu wananiambia wewe umechanganyikiwa nini wewe?
Mpaka redio umeandaa, barua umeandika.
Barua nimeandika, na bahati nzuri wakati tunaenda kuipokea Simba imefuzu saa nusu fainali pale uwanja wa ndege. Naomba mimi niwe wa kwanza au nyie kunifanyia interview kwa sababu nimeshaandaa maandalizi yangu mengi, nimesha print t-shirt zangu, mimi shughuli zangu ni za kuprint. Nimesha print t-shirt zangu za kuwagawia watu, nimesha print hizo.
Okay.
Cha kwanza, cha pili nimeshaandaa mazingira hayo, ni mazingira tu ya shamra shamra ya usiku ile mara moja tu. Hiyo ya pili.
Simba oye!
Oye oye ndugu yangu tunafuzu, usiwe na wasiwasi. Yaani mimi nakwambia, yani hiyo ni dalili nzuri kwamba tunafuzu.
Aelewe
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Afu cha tatu ndio hivyo nimekwambia. Kuna ndugu yangu mmoja aliniambia jambo nikasema kwa kweli mimi naiona hivyo. Kizalendo natamani timu mbili zipite, ila kiuhalisia tupite wote tutoke wote. Akipita mmoja hivi, sikiliza, ashum Simba Sports Club, najua nina nafasi kubwa ya kupita, nimepita. Mtani kadondokea pua hivi, watani kama wapi?
watakuambia nini eh?
Ndugu zangu wale watani zangu ile pale wataniambia nini? Kariakoo kule ninapopita na ile redio bendera nitapokuwa nimejifunga, sijui itakuwaje. Yawezekana Mungu kuna kitu anakionyesha kwamba hichi kiwe hivi. Ewa ndugu zangu.
Wenye mali yao hao.
Wenye mali yao ndugu zangu waga wanapitaga hapa, tunapiga piga jambo, na jana alikuja nikamwambia hivyo hivyo kwamba wakaniambia hivi wewe una ujasiri gani mpaka unasema hivyo? Mimi nikamwambia mimi ujasiri ninao kwa sababu naona kikosi changu kila mmoja yuko timamu, lakini wao kuna wachezaji nyota sana ni Aliou Dieng mzee yule mtu, kuna mtu mmoja anaitwa Imam Ashur yule mtu, kuna Alshanawi uzoefu mkubwa yule mtu.
Hatari. Golikipa mwenyewe Mohamed El Shenawy.
Kwa hiyo unaweza kukuta wao wana wachezaji fulani wale key ambao hawafanyi nini, hawachezi. Vipi, tuingie ndani au?
Sisi tumalize kabisa.
Okay. Kwa hiyo unaona kuna wachezaji wao nyota wanawakosa, lakini sisi kila mmoja yuko vizuri. Kasoro Manula ambayo tayari pengo lake. Oh, tunafuzu, mimi nakwambia tunafuzu. Wewe uje hapa, kesho uje hapa.
Aje.
Kesho uje aje, kesho kutwa aje, kwa sababu kesho kutwa nitakuwa na shamra shamra kuipokea timu yangu. Wewe tusubiri, muda utaongea.
Basi na sisi tuache neema kwanza inyeshe.
Hii ni jambo jema kabisa, ujue mvua ikinyesha washabiki mtamalizia wenyewe.
Mambo mengine yanakuja. Kila la heri mzee wa Salute.
Shukrani sana.